Okay, basi miongoni mwa watu ambao wameweza kushiriki, as how you see, waheshimiwa na watu tofauti, wote ni watu ambao wameshiriki hapa, lakini all in all MADEE ni mmoja wa watu ambao wamemlea RAYVANNY. Rayvanny amekuwa na wakimuona na wakijua kwamba anafanya kitu gani na kukisupport. Ni aje brother? Heshima yako bro.
Fresh niambie.
Wewe umehusika katika ukuaji mzima kimuziki na kielimu pamoja na kiumri wa RAYVANNY. Ukimwambia umzungumzie leo RAYVANNY, unaweza kumzungumzia ni mtu wa design gani?
Ni mfano wa vijana wote wa rika lake ambao wanataka kufikia kwenye mafanikio, basi wamwangalie RAYVANNY kwa sababu ana kila kitu ambacho kijana ambaye anataka mafanikio, basi RAYVANNY yeye yuko nacho. Tukiachana na kipaji, yuko na subira, yuko na nidhamu, yuko na hekima, anajua kuongea vizuri, lugha safi. Ukimkwaza au akikwazika wala huwezi kufahamu. Kwa hiyo kijana yoyote ambaye anahitaji mafanikio, anahitaji kufanikiwa, basi amwangalie RAYVANNY kama kioo chake.
Spirit yake ya utafutaji wewe unaionaje tangia day one ameungana na Tip Top?
Ni nzuri na ni kubwa sana, ndio maana nimekuelezea hivyo vitu vya subira. Yaani subira nimeelezea kwa sababu yeye alisubiri sana. Nidhamu, mimi sikai na mtu ambaye hana nidhamu. Cha kwanza huwa siangalii kipaji, mimi naangalia huyu mtu nakaa naye, je, ana nidhamu? Kwa sababu pale ninapokaa naye kuna watu wengine, kwa akiwa na nidhamu mbaya atawaambukiza wale watu wengine. Kwa akiwa na nidhamu. So tumeanza na subira, nimekuambia kasubiri sana. Tumekuja kwenye nidhamu, nimekwambia nidhamu yuko nayo. Nimekwambia ukimkwaza huwezi kujua. Naamini wanapokuwa watu watano sita kukwazana ni kawaida tu. Lakini yeye hata siku moja hajawahi kutoka hadharani kutukana, kumind, kumsema fulani labda mwenzangu kanikera, hajawahi. Lakini naamini kuna siku aliwahi kukwazika.
Thank you for your time bro.
Ama noma.
Dully Sykes siwezi kumwacha ambaye naonaga mara nyingi ajitahidi kuwa support sana wadogo zake wanapofanya jambo fulani. Ni aje brother?
Salama, mambo?
Heshima yako brother.
Thanks.
Hivi sasa hivi unaukunguta wangapi mwaka?
Eh?
Sasa hivi unaukunguta mwaka wangapi sasa?
Huu wa 22 nafikiri.
Ukiachia mbali kwenye game, the age, age yako kwa sasa.
Yaani vipi? Ah, age yangu ni 41 naingia, Mungu akipenda.
Yeah. 41.
Yeah.
Wadogo zako unaoangalia sasa hivi wanakuja kasi sana kimziki. Nini ambacho unakiona ukimwachia sasa RAYVANNY ambao ni ana tukio lake leo? Nini unakiona kwa wadogo zako sana sana?
Mi naona mziki kufika mbali kwa sababu hatukuwahi kuyaona haya mwanzo, tunayaona sasa hivi. Kwa hiyo mi napenda kuwapongeza na napenda kumpongeza pia RAYVANNY kwa hatua ambayo ameifikia, ni kubwa sana kwa kweli. Kwa hiyo lazima tumpongeze.
RAYVANNY alivyokuambia bwana brother, mimi nina invitation yako, nazindua record label yangu. Wewe mara ya kwanza uli take over kitu gani kwamba labda RAYVANNY atafanya kitu cha kawaida ama you were expecting a big thing like this?
Wala hata mumuulize wenyewe, ameniambia tu sasa hivi, nikasema nakuja.
Ukutaka kufikiria sana sana.
Wala nilikuwa sijui kama kuna hili jambo.
Kwa sasa hivi labda tutegemee nini kutoka kwa Dully Sykes? Maana tumeona poa sana kwa muda mrefu.
Chochote mnyie si subirini mtaona. Unajua unapoongelea kitu cha baadaye alafu ukifanye kinakuwa haipendezi. Nyie subirini mtaona kitu ambacho nafanya, kwa sababu kila kitu namwachia Mwenyezi Mungu.
Thank you for your time bro.
Asante.